Utalii Tanzania unakuwa kwa kasi sana. Na kiwango cha ukuaji kwa kweli sio tunajisifu, ni cha hali ya juu sana kuliko kipindi chochote kile katika historia ya taifa letu. Sekta ya utalii ina support ukuaji wa sekta ya uchukuzi kwa sababu kwa zaidi ya 70% wageni wote ambao wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wanatumia usafiri wa ndege. Na ukiunganisha na jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufufua shirika la ndege la taifa, utaona jitihada zetu za kutangaza na kukuza utalii pia zitaenda kuunga mkono jitihada za kufufua shirika letu la ndege. Na kwa msingi huo uwekezaji mkubwa unaofanywa kwenye ununuzi wa ndege hizi mpya utakuwa na maana kubwa kama sisi pia tutatimiza wajibu wetu.
Utalii ni fursa kubwa. Kanda hii ya ziwa ambayo tumekuja, tunaamini kivutio namba moja ukiacha hifadhi za wanyama itakuwa ni ziwa lenyewe pamoja na tamaduni na maisha ya wananchi wa kanda hii ya ziwa.
Lakini tukitaka kuongeza idadi ya watalii tunavyotaka, lazima tuhakikishe kwamba kanda nyingine zote na zenyewe zinafunguka. Na tunafungua vipi? Tunafungua kwa kufanya promotion, kwa kutangaza hizi kanda zifahamike, vivutio vilivyomo. Tunataka kufanya maonyesho makubwa ya kimataifa kwenye kanda ya ziwa pamoja na mkoa wa Kigoma na Tabora.
Kwa hiyo tunaona fursa hii lazima tuilete katika mikoa hii ya kanda ya ziwa. Tumeongeza na mkoa wa Tabora na mkoa wa Kigoma kwa sababu kama mnavyofahamu hivi karibu tumefungua national parks mpya 6 maeneo haya, ukiweka Rumanyika, Ibanda, Burigi-Chato, Kigosi pamoja na Ugala. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanyama wanaopatikana kwenye hifadhi za Serengeti, za Ngorongoro, za Tarangire watapatikana kwenye hifadhi hizi. Lakini nini kitakuwa cha ziada cha kumtoa mtu kule kumleta hapa? Ni kwa sababu ya vivutio tofauti na hivyo ambavyo vinapatikana sehemu nyingine.
Sisi tunapata faida kubwa sana kwenye sekta ya utalii, na kwa kiasi kikubwa utalii wetu ni wa uhifadhi. Tunajaribu sasa kuintegrate utalii wetu na mambo mengine kama utamaduni, na mambo mengine kama michezo na mambo mengine kama sanaa, ili tuweze kupata benefits kubwa zaidi. Sekta ya utalii inakuwa kwa kasi sana, na hata jitihada hizi ambazo tunazifanya ambazo wengine wanazibeza zitakuja kuonesha miaka 5, miaka 6 ijayo, pengine tutakapofika mwaka 2025, kwa sekta ya utalii kuchangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye pato la taifa.
Na leo tupo katika kikao rasmi ambapo waheshimiwa wakuu wa mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwa ni pamoja na Tabora na Kigoma wanakuja hapa kupokea mapendekezo. Kinachotarajiwa leo ni waheshimiwa wakuu wa mikoa kuweza kutoa maamuzi ya lini tufanye tamasha kama tulilofanya la utalii kusini, lini tunafanya tamasha la utalii katika kanda ya Ziwa, tamasha hilo litafanyikia mkoa gani, kwa sababu tunao mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini kuna Tabora pia na Kigoma ambao wamejumuishwa katika mkakati huu.
Kwa tunachofanya hapa, tumekuja baada ya kazi kubwa ya watendaji. Tulikaa chini na makatibu tawala wa maeneo haya. Sasa ni nafasi ya kukaa na wakuu wa mikoa na mawaziri wetu kwa ajili ya kukubaliana tarehe ya kufanya maonyesho hayo, jina la maonyesho hayo na mahali maonyesho yatakapofanyika.